Waimbaji waliimba siku moja akasema, wanaimba wimbo warefu wafupi wanapendeza, wanene wembamba wanapendeza, weupe weusi wai. Jamani, kweli kwa Mungu unafanyaje? Oh. Wewe unajishusha mwenyewe usamani, unajishusha wewe unini? Ukimwona anavaa nguo za hapa uje umwambie unaombaka kweli wewe. Leo ongeza nini? Ukiongeza usamani, hakika lazima Bwana atapanga kukupa gari, Bwana atapanga kukupa nyumba ya mchomoko. Yaani wewe utakuwa sio wa kawaida. Binti wa Yesu aliyeokoka, anayejua kuimba, anayejua kulia, anayejua kucheka. Ngoko sikuenda kiholela. Mungu alinipeleka pale akaniambia nenda pale na kupeleka hawaokokaki. Wanalewa pombe tu, lakini uende hapo. Hata ukiniambia nije Masumbwe kwa sababu hapa wameokoka wengi, siji. Mimi hapo hapo mpaka Bwana atakaponikuta. Baba, ninyakue Baba, walikataa ngoko. Ninyakue Jehova, ili waone alikuwepo swaga swaga pale. Hata pesa yako ukiwa unamtolea Mungu, hakika lazima nyumba yako mbinguni inaisha. Hey, mbona pesa yako wewe kila wakati unawaza tu watoto kwamba niwatengenezee ulisi, na mtoto Yesu ulisi wake uko wapi? Nakuuliza we mama, nakuuliza we baba, ulisi wa Yesu mbona hutengenezi? Umeandaa wapi? Ulisi wa Yesu umeandaa wapi? Ili hata kama umekufa watu wanaabudu tu, wananena kwa lugha tu, bo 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 bo. Ukiona konjo tu ndio unajua hata kunena kwa lugha bo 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 bo. Umeogopa kufa. Wamejaa matusi hawa baba, ila tu hawasemi mume wake eti kasema kwamba nikimsema mume wangu kwa mke wangu kwa mchungaji atafungiwa kuimba. Sema ili asiimbe hata kuimba, namuimbia nani? Tazameni ndege wa anga hawapandi wala hawavuni. Huko anaongea kama matusi. Asiimbe kabisa, akae kimya. Suruali ishaisha kabisa, ina viraka vinaulizana, ulikuja lini? Juzi, na mimi jana, na mimi leo nimefika. Kuokoka ni kusarabika. Ukisha kusarabika, unaangalia nguo inayong'aa kama maua hapa, yaani yanapendeza hata wakati unaimba mbele za Bwana, hakika huyu kaokoka. Ukitembea huko mitaani wanajua huyu kafanyaje. Tukisema tu michango na mifuko yako umeshanuna. Na we mama umeenda kukata kitambaa, unamwambia shona, yani kata huku sina, yani sina adabu, na hapa kata sina, yani sina akili nzuri, na huku tena sina adabu. Utajiiju lote limekaa tu ovyo ovyo. Alafu mwambie fundi achane hapa, achane. Utajiiju nani? Utajiiju mwenyewe. Lazima mama ustarabike. Ukiona nguvu zimeisha unaimba huku unasinzia, ujue umeibiwa sehemu. Kuna kilema mmoja alikuja akasema, nimekuja kuomba msaada. Wapi? Hapo kanisani. Anataka msaada na katoto kake kabinti kakubwa. Akatoa msaada shilingi 500. Kasema jamani watu. Nikamuuliza mama, umeanza lini hii misaada? Nimeanza siku nyingi. Sasa kama umeanza siku nyingi, hela hazijawa nyingi. Akasema uwaga yani zikiwa nyingi anazichukua kaka yangu ambaye yuko mzima. Halafu wewe unaendelea tena kuombeleza eti. Leo mwisho wako kuombeleza. Kwani unasema mwisho? Yaani nataka hivi, msichana yupo akukupikia. Unaona? Mimi nitalima kwa ajili yako tu wewe. Ukae kwangu na kula mpaka Utakapokufa au mimi nikifa ndo uteseke tena. Nikitangulia kufa mimi ndo uanze tena kufanyaje? Hiyo laana ya omba omba mwisho leo. Hii 500 mama itakufikisha wapi? Ni bora ufuge watu waende shambani kuliko mambwa. Eti yananilinda. Yatakulinda, yanakukombea. Siku moja dadangu akafiwa mtoto wake mkubwa, baba mzima na watoto, anawachukua kanijia. Twende sasa, unajua tumekwenda fulani kafariki. Mimi na kazi moja kumwambia Roho wa Mungu. Pale Mungu unajua kuna kitu gani? Ninaenda hapo hapo kafanya muujiza wako. Nilipofika tu pale kwenye msiba, tayari nikatupia basikeli yangu. Roho wa Mungu akaniambia anguka mweleka. Nikaanguka na mweleka. Mwanangu, mwanangu umekufa. Yesu. Mganga amesema tukilia atakufa mwingine. Jamani, tazama mtoto amekufa kama mbwa jamani. Mtamuona lini huyu? Ndio kwa heri hiyo. Mungu tazama. Ndugu zangu nimekataa. Nimekataa kwa jina la Yesu. Yaani vifo vikawe pale kwa mganga. Kwani mganga alibaki pale? Ukiambia nenda kanisani unasema Mungu mimi niko busy sana nitaenda wiki ile. Unampangia Mungu we. Chakula kigumu. Wanakula wale waliojua kupambanua sauti ya Mungu. Lakini hivi vitu utakuwa mkiso, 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 mkiso. Mwaka huu shemasi, mwaka unakuja shemasi, unakuja shemasi. Mpaka lini wewe? Yaani upanda kidaraja. Mama wa ndani, wa ndani. Hakuna kutoka kwenda kwenye mikutano kwa sababu wewe ni wa ndani. Wa ndani we. Mwambie baba kwamba mimi sio wa ndani. Mimi ni wa nje nje. Haleluya watu wa Mungu. Hiyo ndio siku ya leo. Hayo ndio maagano. Tumetiana moyo, inatosha. Hata nikisema mpaka mdomo uende upande. Mume wake anasema kwani mke wangu hebu kashone gauni nzuri tu mke wangu. Nitolee kelele za swaga swaga. Na atapigwa huyo mama. Kaniseme tu. Tutolee kelele za nani? Mimi swaga swaga tena mnapomsema na yani ndani mwangu pamejaa, mule ndani kuna pepo. Nakuja kumnyongea hapa. Na wakaribisha Ngogwa, karibuni sana. Maana mnapokuja Ngogwa mnaona kwamba huyu mama kumbe yuko hapa, na we Mungu anakufunulia hapa niingieje na kutoka ili watu wafunguliwe. Kanisa hili nawapenda kwa jina la Yesu. Natamani niwepo mpaka jua lichwee pakuche, lakini kwa sababu Mungu anasema tuwe na kiasi, nasema katika neno hili mbarikiwe na Bwana.